Nati ndiye mwenye kuvunda nti yake. Zile sheria ambazo zinapitishwa kule shule hazipitishwi na chief, hazipitishwi na mbunge, hazipitishwi na diwani, zinapitishwa na wazazi. Ni sisi sisi ambao tunaenda kumwambia tumeona hapa tuongeze mwalimu mmoja hapa, kwa hivyo hata kama tutaongeza 1000 moja hakuna shida. Na kwa sababu wale ambao wanaenda mikutanoni kama chifu alivyosema ni kina mama, wakiambiwa sasa mwasemaje? Oh yes. Tufanye nini? Tuongeze 1500, inapita inakuwa sheria. Wale mabwana ikiwa namna hiyo wanaandika minutes. Kwa sababu sisi kulingana na government policy shule zote ni free. So wakiandika zile minutes ni kwamba nyinyi mmekubali wazee 100, wazee 50, wazee wakipeleka kule imekuwa sheria ya ile shule ile. Sasa mzazi amepitisha pale kwamba watu walipe 1000, lakini yule mzazi wa kike kule nyumbani hana sauti kwa sababu hana pesa. Akifika kule atamwambia bwanake, haya amekuzangwa kusikuli ni alifu alifu. Mba hai undashona. Ikifika siku ya kuriha mzazi haya kina malo kura kodo. Kuna malo alifuzi. Siku ya kwanza mwalimu andikwa na mala pesa, pesa kazimbola. Bize bicharo alifungwa kuno zi. Do alifu namna yani mia. Handaimba ndo aze mwana. Anaimba. Kwa hivyo kurekebisha sisi tunaweza kurekebisha, na kama ni kurekebisha sisi wazazi tuanze kurekebisha sasa. Kuanzia hivi sasa, kama ni mikutano ya shule, hatariba hawende mama na baba. Manake tukienda kule tunapitishwa sheria ambazo sisi hatuzijui na hatuziwezi. We kila siku vivi, haya bona manya, kuna mkutano wa skuli, uenda unaenda Igogoni. Pero kuna mkutano wa skuli, uenda ukapate kudenga. Kakikizishwa kulia kizafika kudima kumboza kwa sababu si sheria ambayo umeipitisha wewe dogano vibaya. Kwa hivyo hata kama mara mkutano wa viongozi ni sisi wazazi tuambiane, kama ni karima ndio vinafanyika, visifanyike tena, mwende pale kwa sababu nyinyi ndio wazazi kule. Mwende mkaseme hii sheria tulipitisha lakini inatuuma hatuiwezi. Maana umaskini. Na kala ni alifu, befu ibandwe bandwe. Kila mwezi kala ni shilingi 20, nikalena makuru 20 20 tani margizi. Mnakubaliana na mwalimu. Watu wengine yeye mtoto anafukuzwa halafu yeye anakelisira nguo kama haya. Sasa mbaje maana malazo pesa zao. Maana malazo pesa zao. Za noni, za PTA, nyingine za mtihani. Twakukelesi. Sina pesa. Twakukelesi lilo kwa ndo kare. Piga ngumi.